Ebana, ndiyo msikilizaji. Basi hapa tunamalizia msikilizaji sehemu ya mwisho kabisa ya 10 simulizi Wanjera. Ni mkasa wa mapenzi msikilizaji. Tupokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita, nikukumbushe kidogo tu alafu tunaendelea. Ni pale Karen alipoamua kuongozana babake, ni yani akajua kama Mr. Sudi ndo ambaye anahusika na kupotea kwa Wanjera au la, maana sasa hivi ameamua kumsaidia Salim kwa ajili ya kutafuta ndoa kati yake yeye na Salim. I say, nini ilikuwa ni mwisho wake na mipango yake hiyo? Tutajua katika sehemu ya 10. Mtunzi ni Mamu Mahud ambaye ndo katunza simulizi hapa, na director ndo niko nyuma ya mic hapa studio Simulizi Mix ambaye ndo ameandaa simulizi hapa. YouTube channel ni Simulizi Mix, lakini pale ndani ya SMix app ni Android application, ndani ya Simulizi Mix app kote huko unapata simulizi kwa uzuri kabisa. WhatsApp ni 0677062012. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa maandalizi ya simulizi inaitwa Peniela. Ni ngoma ya kijasusi hiyo msikilizaji. Usikose. Ni ngoma ya kipelelezi, ni mapigano kwenda mbele, kazi na dawa. Basi hapa twende tujuzane uzuri kabisa katika sehemu ya 10 mambo yalienda vipi. Faisali akiwa na Salim walikutana kule nyumbani ambapo Salim alikuwa analia kama mtoto mdogo kumlilia mke wake. Usijali Faisali, nadhani sasa hivi unatakiwa kuweza kujikaza kiume kulikabili hili. Naomba pia nikutoe hofu, yupo mtu ambaye kaahidi kwamba atatusaidia kwa sasa, kwa mpole tu. Utamjua baadaye kama kweli akitusaidia, ndipo utakapokuwa umemjua kwamba ni nani. Hata Faisali alishangaa sana na kumuuliza ni mtu gani huyo, lakini Salim hakumtajia zaidi, alimtaka tu Faisali apumzike awe na amani. Mr. Hamadi akiwa na binti yake walifika mpaka kituo cha polisi ikiwa ni usiku ambapo walikuwa wanataka kumwekea dhamana Mr. Sudi, lakini polisi walikataa kwa sababu kesi yake ilikuwa ni kubwa ambayo ina ushahidi ambao umeshaonekana. Hivyo alipata nafasi ya kuzungumza naye maneno machache tu, ndipo Mr. Ahmad akamuuliza, ni kitu gani umefanya mkurugenzi mpaka umeletwa polisi? Kosa ni lile lile la rushwa? Hapana, ni Wanjera ndio chanzo, lakini naamini kabisa kwamba huko alipo anasota, kwa sababu hata mimi pia nilikuwa nimeshamwandalia mpango madhubuti kabisa ambao kwa vyote vile atakuwa amenasa katika mtego wangu. Najuta kwa nini nilimsaidia katika ile kesi yenu. Yule kweli alikuwa ni adui na alistahili kwenda jela, lakini matokeo yake kanileta jela mimi badala yake. Ana hilo ndio jambo ambalo mimi nilikuwa nataka kulitafuta, unielekeze vizuri kwamba ulimuona aliyempiga risasi binti yangu, sasa badala ya kuniambia mimi ndio kwanza ukaenda kumtetea Wanjera. Hilo ndio kosa langu. Nilidhani bado naweza kumdhibiti tu Wanjera, lakini haikuwa hivyo aise. Nilifanya vile kwa sababu familia ya Faisali nilikuwa nimeweka chini ya ulinzi, hivyo nilikuwa nataka kuweza kutumia kigezo hicho kuweza kumpata Wanjera, lakini sijui nani ambaye alifanya mpango wangu ukaharibika. Aliongea Mr. Sudi bila kujua kwamba aliyesababisha siku zile alikuwa ni huyo huyo Karen. Mr. Sudi akamwita Karen na kumwambia, nikuulize kitu Karen? Ndio niulize. Bado unampenda Faisali maana yupo hai na hajafa? Karen akajifanya kushtuka kama hajui vile. Faisali yuko hai? Ndio, namtaka tena sana tu. Okay, Wanjera yupo katika mikono yetu. Kuna mahali ambako ninawaelekezeni, naombeni mkamuue, sawa? Mimi naenda jela lakini na yeye afe, kisha wewe umchukue Faisali. Mr. Ahmad akafurahi kusikia vile, aliamini hata binti yake naye huyo Karen taarifa zile zitakuwa zimemfurahisha, bila kujua sasa hivi Karen hisia zipo kwa Salim, mwanaume ambaye amemuingiza rasmi katika ulimwengu wa mapenzi. Sawa, nitafurahi sana kama itakuwa hivyo. Haya, tuambie tu Wanjera yuko wapi, ikiwezekana usiku huu akauliwe ili kesho asubuhi familia yake wakute mwili wake. Mr. Sudi akawapa ramani ambapo hiyo nyumba ipo ambayo Wanjera aliagizwa kwamba akishakamatwa apelekwe huko. Hivyo sasa kazi kwao kumlipizia kisasi vile anavyotaka. Sasa baada ya kutoka pale, Mr. Ahmad na Karen wakaenda mpaka katika ile jengo na kufanikiwa kumwona Wanjera. Ah, Wanjera, unadhani kwamba wewe ni mjanja sana? Utakuwa umekwepa kifungo, sasa leo upo katika mikono yetu. Akaongea Mr. Ahmad kwa dharau sana. Hata Wanjera alipowaona wale wawili alizidi kunyong'onyea kwa sababu anajua kabisa kati yao wote ni maadui zake. Si Mr. Ahmad na Karen ndo kabisa. Basi Mr. Ahmad akataka kuanza Wanjera achezee kichapo, ikiwezekana wambake usiku ule ule, alafu asubuhi ndipo wampige risasi. Hivyo Mr. Ahmad naye aliahidi milioni moja moja kwa kila kijana, na vijana wale walikuwa watatu, hakikisha kwamba wanamfanyia kazi ipasavyo Wanjera, kisha akaondoka na binti yake. Sasa Karen japo anampenda Salim, lakini pia alikuwa na chuki na Wanjera, akaona kwanza amkomoe apate hiyo adhabu, kisha kesho yake ndo atafute namna ya kuweza kumsaidia kama alivyokumwahidi Salim.
Basi usiku Karen alipofika nyumbani kwao akampigia simu Salim usiku ule. Aloniambie umegundua chote? Ndio Salim. Kesho nadhani kwamba tutampata Wanjera. Kesho? Hapana. Kama unajua alipo naomba unisaidie leo leo tumpate tafadhali. Na kuahidi nitafunga ndoa na wewe. Wanjera hataki kabisa kupata misukosuko pale alipo ni mjamzito. Sasa Salim alisahau bwana, akajikuta anatamka kwamba Wanjera ni mjamzito. Ina maana kwamba Karen alisikia na mpaka Faisal akasikia, kila mmoja alishtuka kwa upande wake. Karen akajikuta anakata simu maana hakuamini kwa taarifa zile. Faisal akamuuliza Salim, unasemaje Wanjera ni mjamzito? Mbona mimi sifahamu hilo na huyo unayeongea naye ni nani? Salim akanyamaza kwa muda lakini akaamua kujibu. Nisamehe sana Faisal, Wanjera alikuwa anataka nisikwambie kwamba ni mjamzito kwa sababu tuligundua ile wakati ule wa msiba babako Wanjera hakutaka kabisa ujue hili ili uwe karibu na ndugu zako. Sawa, ni mjamzito la heri kwangu. Najua kabisa Wanjera anajalia sana watu wengine kuliko yeye. Sawa, niambie ulikuwa unaongea na nani na kuna taarifa zote zile kuhusu Wanjera? Ndio ile nilikuwa naongea naye, amesema kwamba anajua alipo lakini amekata simu, subiri nimpigie tena. Basi Salim akajaribu kumpigia tena simu lakini namba ikawa haipatikani kwa maana Karen aliamua kuzima kabisa simu. Wakati huo Karen alikuwa analia tu, ni kwamba roho ilikuwa inamuuma kusikia mwenzie kumbe ana mimba tena ya Faisal. Basi binti akatoka usiku huo akachukua funguo za gari na kuondoka. Huku upande wa pili Salim aliamua kupiga tu namba ya Karen bila mafanikio. Mwisho Salim ilibidi aseme, Faisal yule Karen ndiye ambaye aliniahidi kutusaidia. Hapana huo utani, kwa jinsi Karen anavyomchukia Wanjera, hakika hawezi kabisa kutusaidia japo anaweza kujua alipo. Kuna kitu ambacho nimemwahidi kama akitusaidia basi nimwambia kwamba nitafunga naye ndoa. Hata Faisal akashangaa, maana kwake aliona kwamba ni mapya hayo, hajui kwamba Salim na Karen imekuwaje kuwaje ni mpaka kufikia huko, lakini kwa sababu anachokiangalia ni upatikanaji wa mke wake tu kwanza, akaachana na kwanza na habari za Salim na Karen. Basi Karen alienda mpaka katika lile jengo ambalo alikuta vijana wale wakiwa wameshampiga Wanjera na sasa walikuwa wamemwacha apumzike kisha ndo wafanye mchezo mchafu. Naombeni mtoke na muondoke mara moja kwani polisi wapo njiani wanakuja. Wanjera mfungueni niondoke naye mimi nikamficha sehemu nyingine. Basi majambazi wale wakati amri na kumfungua Wanjera kisha haraka wakaondoka kuhofia polisi kuja kwani wanamheshimu Karen kama mtoto wa bosi. Wanjera kwa wakati huo alikuwa yuko hoi na kwa makofi aliyokuwa amepigwa, na alipomwona Karen alihisi tu kama amekuja kumuongezea maumivu. Lakini cha ajabu Karen akamuinua Wanjera kwa taratibu sana na kutoka naye nje mpaka kwenye gari. Hata Wanjera hakuamini, lakini alihisi huenda Karen ndo anaenda kumficha sehemu nyingine. Nisaidie Karen, najisikia vibaya, mimi ni mwanamke mwenzako Karen, naomba tu usinidhuru tu na kiumbe tumboni. Karen hakujibu kitu zaidi, aliwasha simu na kumpigia Salim akamwambia, niambie mlipo na waletea Wanjera. Wanjera ndo alizidi kushtuka, akajua kabisa hii anapelekwa sehemu mbaya zaidi. Akazidi kulia, lakini Karen alivyojibiwa alianza kuelekea eneo husika. Mara walifika mpaka katika nyumba ile ambapo ndo nyumbani kwa Faisali na Wanjera, na waliwakuta akina Salim wakiwa kwa nje kusubiri, maana aliwaambia kwamba anamleta Wanjera. Kweli bwana. Walipoangalia kwenye gari walimkuta Wanjera. Hata Faisali hakuamini, haraka akamkimbilia mkewe na kumshusha kwenye gari, wakakumbatiana. Leo Karen ikawa msaada. Hata Salim naye akusita kumsogelea Karen na kumkumbatia kuonesha shukrani ya hali ya juu sana. Lakini Karen akamuuliza Salim, je, utanioa? Salim alibaki kimya kwa muda huku Faisal na Wanjera wakimtazama kusikia Salim atajibu vipi, maana hawajui wameanzia wapi mpaka kuanza kuulizana maswali ya ajabu ajabu namna hiyo mbele za watu. Salim akamtazama Karen kwa makini kisha akamjibu, katika hili ulilolifanya umenifanya nifute yote mabaya ambayo niliyosikia dhidi yako na kufungua ukurasa mpya. Hakika nitakuoa. Karen alifurahi sana na kukumbatiana kwa mara nyingine tena, na Salim alikuwa na furaha isiyokuwa na kifani kwa upande wake. Wanjera akabaki njia panda, lakini Karen alipomwacha Salim akamshika mkono Wanjera na Faisal kisha akawaambatanisha pamoja. Hakika penzi hilo limeshaandikwa na hakuna kuweza kulipangua. Tusameheane tu kwa yote ambayo yaliyofika. Na mimi nilikuwa nikitafuta mwenza wa maisha yangu, huenda bila kuwa na uadui na wewe Wanjera, basi nisingekutana na Salim. Na waahidi kuanzia leo hii sitokuwa na ugomvi na ninyi, bali tutakuwa marafiki, na msaada wote ambao mtakaoweza kuhitaji kwangu dhidi ya wabaya wenu, basi nipo tayari kabisa kuwasaidia. Hata Faisal hakuamini, haikuwa rahisi kuelewa kile ambacho Karen alikuwa anakimaanisha. Basi walitikia wote kwa pamoja na kuonesha kukubaliana, na baadaye kwa kuwa ilikuwa ni usiku, Karen ilibidi aondoke, akina Faisal akaingia zao ndani. Usiku huo ulikuwa ni wa furaha sana kwa Faisal.
Kwanza alimpatia huduma ya kwanza mkewe katika majeraha aliyokuwa nayo na kuweka apumzike. Na furaha kwa ajili yako Wanjera. Furaha kwa nini? Kwa sababu umenipata? Hilo nambari moja. Nambari mbili, wewe ni mama, mama mtarajiwa. Ulinificha lakini nimejua. Wanjera alitabasamu kisha akamjibu. Najua Salim amekueleza, mimi sikutaka hata kukuambia kwa sababu. Kabla Wanjera hajaendelea kuelezea, Faisal akamwambia, kwa sababu ulijali familia yangu. Ulitaka niwe karibu nao kwa sababu ulijua kabisa kwamba nikijua nitakuwa nipo karibu na wewe. Aya, sasa hivi nimeshajua na wala haunikwepi tena. Wote kwa pamoja walifurahi sana. Kisha Wanjera akamwambia mumewe, unajua sielewi kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Karen na Salim, au wewe unajua na unanificha? Hapana mke wangu, mimi mwenyewe si hapa nimejua leo Salim akanieleza, lakini kwa juu juu tu nikahisi labda kwa sababu anamtumia Karen ili tuweze kukupata wewe, lakini matokeo yake kamjibu kwamba tamuoa. Mimi nimeshindwa kabisa kujaji sana kwa sababu wote ni watu wazima bana. Sawa, lakini siamini kama Salim ndo anataka kumwadhibu Nurati kwa namna hii hapa. Ni wa kumsamehe tu. Mke wangu, mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe mwenyewe. Hakuna kitu ambacho sipendi kuingilia kama moyo wa mtu au mahusiano ya mtu, kwa sababu hata mimi sikupenda kabisa kuingiliwa. Kikubwa ni kwamba atakachochagua sisi tutakubali tu. Haimaanishi kwamba kisa Nurati dadangu basi hata kama akifanya makosa basi asiadhibiwe. Na ukiangalia alikukosea wewe ambaye anajua fika kabisa kwamba ni kipenzi cha roho yangu. Wanjera alijikuta naishiwa pozi, walipanda zao kitandani na kupumzika. Sasa kesho yake asubuhi Karen akiwa amelala, maana alikuwa amechoka na uchovu wa siku kumfuata Wanjera, alijikuta akiwa amefika kwao na kulala muda ukiwa umeenda sana. Mara alishtushwa na kelele ambazo zilikuwa zikipigwa katika mlango wa chumbani kwake. Baba yake alikuwa akimgongea huku akiwa anamuita kwa hasira sana. Haraka Karen akaamka na kwenda kufungua mlango. Wewe mtoto kumbe ni mbaya sana, nasikia kwamba umeenda kumtoa Wanjera jana kijanja janja tu, kanipigia simu kijana mmoja hivi kule na kunipa hizi habari. Baba, nadhani unajua ni jinsi gani mimi nina ugomvi na Wanjera. Hivi naanzaje kwenda kumtoa tu, ni kwamba nimemhamisha sehemu na kupajua mimi nilikokuwa nimempeleka. Na iwe hivyo Karen, la sivyo sito kuelewa wewe unadhani kama Mr. Sudi ni wa kuozea jela yule? Yaani pale alipo anatoka muda wote ule. Yule uwaga hafungiki kizembe. Sasa akitoka najua hasira zake zote atazihamishia kwa Wanjera. Sasa ole wake akute hayupo. Usijali baba Wanjera sasa hivi anatabika tu, sema ujui. Basi Mr. Amadi akamwamini binti yake na kuondoka. Sasa Karen ndo alibaki anajiuliza, kumbe Mr. Sudi anaweza akatoka jela vipi sasa kama akitoka si ataleta matatizo kwa Wanjera? Hapana, itabidi habari hii nimwambie Salim haraka sana. Basi akajisemea Karen kisha akarudi zake kitandani. Kweli bwana. Upande wa polisi siku hiyo kijana mmoja mmojawapo wa Mr. Sudi alienda kuonana na bosi wao, ikiwa ni kwenda kumpa taarifa kadhaa hivi zilizokuwa zinajili kwa Karen kumchukua Wanjera. Karen, najua sio rahisi kumsaidia Wanjera kwa sababu ana ugomvi naye. Huenda kampeleka sehemu nyingine tu. Nyie fuatilieni, fikiri tu mpaka kazini. Je, kweli Wanjera anaenda kazini na ndo mtajua kabisa kwamba yupo salama au la. Na msijali kamanda wenu, nadhani kwamba usiku wa leo ndo utakuwa ni wa mwisho mimi kukaa hapa. Na kuja uraiani tayari nimeshakamilisha kila kitu, serikali inanitegemea sana, siwezi kukaa polisi kizembe tu mpaka wakanishtukia wakati nina pesa zangu mimi. Sawa mkuu, acha basi nifuatilie tu, kama mpaka kesho atakuwa yuko uraiani basi najua kabisa kwamba hakuna ambacho kitaenda vibaya mkuu. Walipomaliza kuongea, kijana yule akaondoka zake na kumwacha hapo Kubala Madui akionekanika kupanga mikakati ya kumfanya atoke hapo. Anadai kwamba hawezi kufungwa hata siku moja kwa maana akina Wanjera wanajisumbua tu. Sasa siku hiyo Wanjera akaamua kujikongoja na kwenda kazini kama kawaida, ambapo alifika mchana wakati wa chakula. Alitoka na kumkuta Nurat akiwa amekaa mapokezi anamsubiri. Hata Wanjera akashangaa sana kumuona. Nurat ni wewe? Ya, ni mimi fyangu, nimekuja nataka kuongea na wewe private, ndio maana nikaambiwa nikusubiri hapa mpaka wakati wa lunch. Sawa, karibu. Vipi nyumbani mnaendeleaje wote pamoja na mama? Akawa tunaendelea vizuri, lakini nimekuja hapa kuongea na wewe kwa niaba ya mama. Naomba msamehe pamoja na mimi kwa yote ambayo yalikuwa yametokea. Ni hasira tu ambazo zilikuwa zimepelekea tukaongea vile. Najua kabisa kwamba tulikukosea na kutuonyesha vidonda vya nyuma kabisa. Hebu naomba unisamehe Wanjera. Hapana, upaswi kuomba msamaha kiasi hicho. Nadhani kwamba yameshaisha hayo, tuangalie tu yajayo. Nadhani kwamba leo au kesho tutakuja nyumbani kumsalimia mama. Sasa pamoja na hilo, naomba pia uongee na Salim pia anisamehe. Mwambie kwamba nampenda sana, siwezi kuishi bila yeye. Najua kabisa maneno yale ambayo nilikuwa nimekuambia alimuumiza sana mpaka yeye kwani Anakuchukulia kama dada yake wa damu kabisa, anakupenda sana. Hivi maumivu yako ameyabeba yeye, hebu naomba basi unisaidie wifi. Naona kabisa Salim ndo mwanaume wa maisha yangu mimi. Hata Wanjala akabaki kimya, sijui ajibu nini, lakini akamshika mkono wifi yake na kumfariji. Usijali, kila kitu kitakaa sawa tu. Nitaongea na Salim. Nakutegemea sana Wanjala, naomba unisaidie tafadhali. Basi walipokubaliana, Nurati akawa ameondoka naye kurudi kazini kwake. Wanjala alibaki asijue cha kufanya. Yeye mwanzo waliokuwa wanamharibia katika mapenzi yake, sasa na wao pia ndo wanaogombaniana kwa mwanaume mmoja. Kweli ulikuwa ni mtihani. Basi jioni Wanjala aliporudi nyumbani alimuita kaka yake Salim na kujaribu kuongea naye. Kaka, mimi sikuelewi kabisa, Nurati alikosea kidogo tu na haikupaswa kabisa kuweza kumhukumu mapema kiasi hicho. Haraka tu umeshampenda Karen. Au kuna kitu ambacho Karen amekufanyia ghafla tu kiasi hicho? Tafadhali naomba tu uniambie, umemchunguza au ni kitu gani? Salim akanyamaza kwa muda kisha akamjibu, huoni kama Karen jana amekusaidia au unamkumbuka kwa baba yake tu, jamaa lake wewe uliona? Hapana, simaanishi hivyo, ila nataka kujua tu upo serious kwamba utamuoa Karen na sio Nurat? Hapana, nitakayemuoa ni Nurat. Kama umejua hayo, kwa nini sasa umejiingiza kwenye mahusiano ya haraka na Karen? Hata kama ni kwa ajili yangu mimi, lakini swala la mapenzi waga sio la kukurupuka. Na Karen ninavyomjua, endapo kama hautamuoa basi utakuwa ni mtihani ambao ataanza vituko upya kabisa. Salima akamshika mkono Wanjala na kumwambia, ondoa hofu, kila kitu kitakaa sawa tu. Sina mama, wewe ndo mtu wangu wa karibu kabisa. Wapigie simu wadogo zetu wote wajiandae, andaa harusi kaka yako, naoa hivi karibuni. Wanjala akanyamaza kimya. Ni kwamba alibaki njia panda, asijue cha kufanya. Hiyo harusi akishaiandaa bibi harusi rasmi ndo huyo Nurati au ni Karen? Hapo alibaki njia panda. Itakuwaje? Lakini tulia tu, mimi nitakujuza vile itakavyokuwa msikilizaji, hata usiwe na hofu. Ikawa hivi, kesho yake asubuhi Wanjala kama kawaida alifika kazini akiwa na mumewe na amempeleka hivyo, waliagana kisha yeye akaelekea zake ofisini. Lakini alipoingia tu katika ofisi yake ya kuamini kile alichokiona, alimkuta Mr. Sudi akiwa amekaa kwenye kiti huku akiwa amevaa mavazi amependeza kweli kweli. Hey, wewe umewezaje kuwa huru? Si polisi waliwaambia kwamba akina Faisali kwamba hutawekewa dhamana na mtu yeyote yule mpaka siku ya kufikisha mahakamani? Mr. Sudi akacheka kwa dharau kama kawaida yake, kisha akainuka na kumsogelea kabisa Wanjala. Umeona wapi mkurugenzi anafungwa ambaye anategemewa na serikali kuendesha shughuli za kiofisi? Naona safari hii umepata msaada kutoka kwa Karen. Amekutoa si ndio? Hata Wanjala pia alishangaa na kujiuliza amejuaje, lakini anamjua kabisa kwa huyo mtu ni mipango mingi. Hupaswi hata kuwa mkurugenzi kwa tabia zako chafu unazofanya. Na kuahidi tu kwamba nitakula sahani moja na wewe. Kwa sasa hivi sikuogopi tena, mbinu zako zote nazijua. Oh, safi sana Wanjala. Kama unazijua mbinu zangu ni vizuri. Najua kabisa kwamba utajiuliza kwamba imekuwaje nimetoka, lakini ukweli ni kwamba umeshajulikana kwamba sina hatia. Hatia unayo. Sema labda kwamba umetumia kigezo chako cha rushwa, lakini ipo siku jeuri yako yote itakwisha. Naomba toka ofisini kwangu. Sawa, mimi naenda wala sikatai, lakini wakati huu jiangalie sana. Kisha Mr. Sudi akaondoka zake. Wanjala alibaki akiwa anashangaa sana, akaamua kumpigia simu mume wake. Halo Faisali, huwezi kabisa kuamini Mr. Sudi ametoka polisi na hata siku ya hukumu haijafika tena, anajiamini sana. Mimi naogopa kweli. Usijali Wanjala, relax mke wangu. Wewe hapo upo kazini na unapaswa kufanya kazi. Unatumikia serikali kwa sasa hivi, mapema sana nitakuwa nafika hapo kuja kuchukua. Sawa? Sawa, lakini mngeenda kuuliza polisi mjue katoka vipi. Sawa, tafuatilia yote kwa sasa hivi, tulia tu, fanya kazi zako. Na amejua kabisa kama ni Karen ndiye aliyenisaidia wakati huu. Nadhani kwamba wale watu wake wameshamwambia kwamba Karen alikuwa ametoka na mimi. Relax Wanjala. Sawa mke wangu? Sawa. Basi Wanjala alikata simu walau akashusha pumzi. Sasa upande wa nyumbani kwa Mr. Ahmadi alikuwa akimgombeza binti yao Karen. Unanitafuta ubaya baina yangu mimi na Mr. Sudi. Kwa nini sasa umeenda kumtoa Wanjala? Amenipigia simu huku akiwa amekasirika sana kweli kweli. Sijui atakufanya nini au akina Wanjala hawanaga uwezo wa kuweza kukulinda dhidi ya yule mtu. Mimi namjua kabisa haiwezekani. Yaani ni balaa, itabidi tu uondoke ukajificha hata Dubai huko. Hapana baba, nimefanya kwa sababu na wala siwezi kabisa kuondoka. Sababu gani ambayo ilikupelekea mpaka ufanye hivyo? Yaani leo Wanjala amekuwa ni mtu mwema kwako? Sababu ya mapenzi baba. Na mimi natamani kuolewa, niwe na mume wangu, niwe na maisha yangu. Nimechoka kuwa hivi. Sawa, elimu nimeikosa, ndoa yangu pia niliikosa, lakini nimepata mwanaume mwingine baba, na sitaki kabisa kumkosa ambaye ni kaka wa Wanjala.
Hata Mr. Ahmadi alibaki anashangaa, leo mwanae kaamua kumueleza ukweli kwa sababu iliyokuwa imemfanya amsaidie Wanjera. Je, huyo mwanaume na wewe anakupenda? Nahitaji kuonana naye aniambie mpango wake juu yako. Sawa baba, pia ukiweza naomba ongea na Mr. Sudi asinihukumu katika hili, kwani na mimi pia niliangalia furaha yangu. Usijali mwanangu, hata mimi napenda sana nikuone ukiwa na furaha mwanangu kipenzi. Upate mume wako sasa. Basi Mr. Ahmadi alimkumbatia binti yake huyo, ni anampenda sana. Upande wa Faisali akiwa na Salim walienda mpaka kituo cha polisi ambapo nia ni kuweza kujua kwamba kwa nini Mr. Sudi ameachiwa hali ya kuwa walipeleka mpaka ushahidi. Lakini polisi walijibu kwamba ushahidi haujitoshelezi. Faisali alikasirika, lakini alipotoka nje Salim akamwambia, nadhani Mr. Sudi kwa hapa ni mtu mkubwa sana. Nafikiria kwamba twende tukamshtaki eneo jingine kabisa, tupate mwanasheria mwingine ambaye hamjui ndiye atakayesimamia kesi yake. Itasaidia sana kuliko hawa ambao wanaonekana kwamba anafahamiana nao sana. Tutakuwa ni sawa kabisa na kwamba tunatonga maji kwenye kinu. Madam ushahidi tulionyesha polisi na waliuona, na bado tunanyamaza kimya, tusioneshe ubabe, kwani hatuwezi kabisa kujua Mr. Sudi naye anasubiri tufurukutie wapi, atujibu kwa namna gani. Walikubaliana kisha wakapanda kwenye gari na kuondoka. Siku hiyo wakaelekea nyumbani kwao na Faisali kwenda kumsalimia mama yake Bi Naila. Mr. Sudi akiwa ofisini mara akapigiwa simu na Mr. Ahmad ambaye alikuwa ni kama vile anamuombea msamaha binti yake kwa Mr. Sudi kwa kumtorosha Wanjera. Mr. Ahmadi alimueleza kila kitu Mr. Sudi mpaka kuhusu kwamba Karen alikuwa amependana na Salim na ndio maana akafanya vile. Mr. Sudi alipoambiwa vile ndo kama alipata sababu pa kuanzia, akajua kumbe kinachoendelea ni kwamba Karen anaolewa na Salim. Kwa vyote vile najua sasa hivi akina Wanjera watakuwa wako busy kuandaa harusi. Hata nifuatilia mimi na Salim mwanzo kwenda kufunga ndoa na Nurat. Sasa imekuwaje anamuoa Karen? Lazima nijue tu kama Nurat akaridhia hili au la. Anaweza kuwa na msaada kwetu sana katika hili. Pale pale Mr. Sudi akachukua simu na kumpigia mmoja kati ya vijana wake haraka, akampa kazi ya kuweza kumfuatilia Nurat kuhakikisha kwamba anamkutanisha naye mara moja. Sasa Faisali akiwa na Salim nyumbani, mara Faisali akapigiwa simu na mkewe, muda ulikuwa tayari wa kumfuata. Hivyo Faisali aliaga na kuondoka zake akiwa na Salim, wote walitoka pamoja. Lakini kabla hawajatoka, Nurat akamfuata Salim na kumwambia, nahitaji kuzungumza na wewe private, hebu mwache kaka aende kumchukua wifi, kisha mimi na wewe twende mahali tukatulie tuongee. Salim alikubali, hivyo Faisali akaondoka peke yake na wao wakaondoka peke yao. Walifika mpaka katika eneo tulivu kabisa, na ndipo Nurat akawa amependekeza kwamba washuke wakaongee pale. Lakini yule kijana ambaye alikuwa na kazi ya kumfuatia Nurat alianza kazi yake ipasavyo. Alipo Nurat naye alikuwa yupo. Wakiwa wamekaa, hata Nurat bado alikuwa hajaongea, mara simu ya Salim iliita na alikuwa ni Karen alikuwa anampigia. Hello, hello Salim, upo busy sana, nina surprise kwa ajili yako. Baba anataka aonane na wewe muda huu, kwani ndoa yetu sitaki ichelewe. Salim alishtuka kusikia vile. Okay sawa, nakuja sasa hivi. Basi Salim ikabidi amwage Nurat. Natoka mara moja, kuna misha ambayo nilikuwa nafuatilia ya kuweza kufungua biashara huku, nadhani kwamba imetiki hivyo, acha nichukue pikipiki hapa ni wahi, wewe rudi tu na gari, nitakuita tu wakati mwingine. Salim, imekuwaje? Ina maana kwamba huwezi kwenda na mimi mchumba wako? Please kuwa mwelewa Nurati. Kumbuka kwamba umenikwaza, hivyo usiendelee kabisa kunikwaza. Kisha Salim akaondoka zake. Nurati aliumia sana, alijikuta machozi yakimtoka kwa sasa hivi mapenzi alikuwa anamuumiza kupita kiasi. Alihisi ni kama vile malipo analipo kwa kile ambacho alikuwa amekifanya kwa Wanjera hapo zamani. Lakini mara ghafla alisikia akiitwa na yule kijana wa Mr. Sudi. Hata Nurati pia alitazama na kushangaa yule kijana katokea wapi, na akamuita kwa jina lake kabisa kana kwamba alikuwa anamfahamu. Wewe ni nani? Mbona umeniita? Utazani kama unanifahamu? Bila shaka nakufahamu, na ndio maana nimekuita kwa jina lako. Habari yako? Sipo kwenye mudi nzuri, tafadhali naomba tu uniache niondoke. Kama utakana kuzita utajuta kwa nini ulikuwa umetaka kuondoka mapema wakati nakwambia simama na mazungumzo na wewe. Na je, kama ikiwa ni jambo la ajabu utalipa kwa kunipotezea muda au? Mbona vijana wa Uswahilini mnakuwa na shobo mkiona wanawake ambao sio type yenu? Hebu niache bwana. Kisha Nurat akataka kuondoka kwa hasira, lakini kijana yule akamshika mkono na kumrudisha nyuma. Kuna bosi wangu anahitaji kuongea na wewe kama hutojali. Hebu vuta subira. Anakuja, kwani nimeshamwambia kabisa kwamba nimeonana na wewe. Ah, kumbe ndo tabia yenu kufuatilia tu watu kila wanakuwa na kwenda, si ndio?
Na dakika mbili tumwambie huyo mwehu mwenzio aje aseme anataka kuniambia nini. Kisha Nurat aligeuka zake upande wa pili, hakutaka hata kumtazama kijana yule. Kweli punde alifika kubwa la maadui Mr. Sudi mpaka eneo husika, kwani kijana wake alikuwa amemuelezea kule mahali alipo, hivyo haraka sana alifika na gari na kusimama nyuma ya Nurat. Kijana yule akamtaka Nurat ageuke nyuma akuonana na huyo aliyekuwa anamwambia kwamba ana mazungumzo naye. Cha ajabu ni kwamba alikutana uso kwa uso na Mr. Sudi. Nurat alishtuka, maana anavyojua yeye mtu huyo yupo jela, lakini cha ajabu ni kwamba sasa hivi anamuona mbele ya macho yake. Wewe umetokaje toka jela na nani ambaye amekutoa? Kwa sasa hivi ukitafakari hivyo utapoteza muda Nurat, ila nikwambie tu kwamba kutoka kwangu kunaweza kuwa ni msaada kwako. Kelele baradhuri mkubwa wewe. Yaani tena sikujua kama ni wewe ndo nilikuwa nakusubiria kuonana na wewe hapa. Namwambia huyo kibaraka wako mkome kunifatafata. Akafoka Nurat kwa hasira, kisha kama kawaida yake akataka kuondoka, lakini Mr. Sudi akamzuia na kumwambia, hili alihitaji hasira Nurat, hebu subiri basi nikwambie wewe. Ulikuwa unataka kuolewa na Salim, si ndio? Hilo nilijua, lakini siku ile ndipo ikatokea dharura usiku haukuolewa. Sasa nataka kujua chanzo cha wewe kumwachia mchumba wako Karen ni nini? Nurat alishtuka kusikia vile. Eti unaongea nini wewe? Anasema umenisikia Nurat, jibu swali. Naona sasa hivi umeamua kunichonganisha mimi na mpenzi wangu, si ndio? Wanjera na Faisal wamesha kushinda, sasa unaingia kwangu, naomba achana na mimi, nakupa onyo. Angelikuwa vizuri hilo onyo ungempa Karen anayefunga ndoa hivi karibuni na Salim. Tena Wanjera analijua hilo. Hata kakako pia nadhani anajua kabisa kwamba Wanjera hawezi kumficha. Hapa si ulikuja na mpenzi wako? Vipi? Mbona kaondoka ghafla, kaenda wapi? Chunguza, naamini kabisa kwamba utanitafuta wewe mwenyewe kutaka msaada wangu, na hapo ndipo utakaponiambia kwamba mimi, Wanjera na Faisal kakako nani ambaye ni barazuri kati yetu. Kisha Mr. Sudi akamtaka kijana wake yule waondoke na kumwacha Nurat asiamini kile alichokuwa anakisikia. Ni alitamani iwe ndoto, lakini ndio ukweli aliokuwa ameambiwa. Hapana, ni sawa nimekosea Salim, lakini naamini kabisa kwamba hawezi kabisa kufanya hivyo. Namwamini ananipenda, lakini mbona kama siku hizi hana mpango na mimi, yani kama hivi kaondoka ghafla, nitajuaje? Itabidi nimuulize Wanjera. Alisema binti peke yake huku akiwa amechanganyikiwa mwili wote. Alikuwa anahisi joto. Habari zile hazikuwa njema kwa upande wake. Upande wa Faisal alimfuata mkewe kazini wakiwa njiani, Wanjera akamwambia Faisal, naomba simamisha gari kidogo mume wangu, kuna kitu ambacho nataka kukuambia kuhusu Salim. Mbona ananichanganya? Anataka niandae harusi na kumbe kashawapigia simu wadogo zake wa Mwanza hapa. Na viongea kesho wanakuja harusini, simuelewi anafikiria nini. Hapo kigumu ni kipi Wanjera? Yaani kuandaa harusi ni kusaidia au usijali, kikubwa ni kuweka tu booking ya chakula, mapambo very simple na kusaidia wewe, twende tu ukapumzike nyumbani. Yule ni mtu mzima. Sitamani na ndoa yake isumbue kama yetu, kama kaamua haraka basi ifungwe tu hivyo. Sawa, lakini si mwana na mwanani Karen au Nurat? Yaani mapenzi yake na Karen sijui yameanzia wapi yani. Akipenda roho bwana ula nyama mbichi. Katika maisha yangu hakuna kitu sitaki kama kuchaguliwa mtu, yani mwenza wa maisha yake, kwa sababu yeye ndiye ambaye anaishi naye. Kwa nini sasa mimi naona kabisa sawa, yote atakayemuoa, kumbuka tu kwamba Karen pia amekusaidia. Amekusaidia Wanjera. Huenda kwa tendo hilo moja tu kauteka moyo wa Salim. Unajua sisi wanaume bwana tunavutiwa na tabia na huwezi kabisa kujua. Okay, sawa. Tuanzie basi duka la nguo kukodi gauni la harusi. Tuchukue tu free size na mapambo ili kesho kaka zangu wengine wakiwa wamekuja waanze kupamba pale nyumbani. Faisali hakuwa na iana, akawasha gari na kuendelea na safari. Salim alifika mpaka nyumbani kwa kina Karen ambapo alipokelewa vizuri kabisa kama mchumba wa Karen mbele ya wazazi wa Karen. Karibu sana kijana, sidhani kabisa kama tumewahi kukutana katika matukio, ila kama imewahi kutokea naomba tu tusameane, na leo na kukaribisha kama mchumba wa binti yangu. Nataka kujua kama kweli upo kweli kabisa unamuoa lini, kwa sababu kama maandalizi pesa ipo muda wote ule utakao unataka. Kwanza nashukuru wazazi wangu kwa kuweza kunikaribisha, nahisi kabisa fahari, na ndio maana nimeamua kuja kuoa familia hii. Nia ni kujenga tu karibu ambao ulipotea baina ya familia zenu mbili, ninyi na akina Faisali. Na turudishe ukaribu, sisi ni binadamu, yapaswa tuwe kitu kimoja. Nimesikia kwamba mliishi kwa furaha tokea watoto wenu wakiwa wako wadogo. Kama Wanjera ndo alikuja hapa kutenganisha ukaribu wenu kwa sababu Faisal alikuwa amemwacha Karen. Naombeni mumsamehe, mimi kaka yake nimekuja kusawazisha. Kuhusu pesa baba, sio tatizo. Hata sasa hivi ningeweza kabisa kumuoa, lakini kwa kuwa bado process za mahali, naomba kesho nizikamilisha, afu kesho kutwa nakuja kuoa.
Mama Karen pamoja na Karen kusikia vile aise walifurahi na kupiga vigelegele mpaka Karen kwa furaha akambusu Salim mbele ya wazazi wake, maana aliona hatimaye naye kapata mume. Basi kifuatacho pale ilikuwa ni mipango ya harusi. Ndugu mbalimbali ambao walikuwa kwa mikoani wakapigiwa simu kuja kusherehekea ndoa. Usiku Angela akiwa na Faisali ndo anarudi nyumbani, huku akiwa wamebebelea mifuko yenye mapambo, nguo na vitu mbalimbali. Mara kufika getini wanamkuta Nurat akiwa anawasubiria. Wote walishangaa. Faisali akamuuliza, "Wewe Nurat vipi? Unafanya nini hapa? Mama umemwacha na nani nyumbani? Kumbuka kwamba hataki kubaki peke yake." Wanjala ikabidi amtulize mumewe. Hapana Faisali, wacha tuingie tu kwanza ndani tuongee, karibu wifi. Ilibidi waingie ndani na haraka Wanjala akapeleka mapambo chumbani, chumba kingine, ili Nurat asije akaona na kujaji ni ya nini. Kakaongea na Salim, mbona simuelewi kabisa, kwa nini kinachoendelea? Usijali mdogo wangu, bado tunalifanyia kazi hilo wewe kwa sasa hivi naomba tu nenda nyumbani. Kesho mimi na Wanjala tutakuja huko. Basi Nurat akaamua kuondoka zake, lakini alipokuwa amefika getini kwa chini akaona mapambo mengine alikuwa ameanguka anguka, ni mapambo ya kupambia nje eneo la shughuli. Nurat akainama na kuokota moja, aligundua sasa ndo akaunganisha maneno ya Mr. Sudi, akaona hicho anachoambiwa kina ukweli ndani yake. Nimepata jibu sasa Wanjala. Faisali, mnanidanganya, mnashindwa muanzie wapi kuniambia, si ndio? Kakangu wa damu kabisa, mapenzi yamekufanya unisaliti mimi dada yako. Akaongea Nurat kwa uchungu sana, kisha akaamua kuondoka zake. Upande wa ndani Wanjala akiwa na mume wake walibaki wanashauriana, ambapo Wanjala aliona ana kila sababu za kumsubiria Salim akirudi ampe jibu moja kwamba anamuoa Karen au Nurat ili mmoja wapo ujue ukweli mapema. Lakini Faisali yeye alipinga kabisa kwamba hakuna mtu kujua ukweli mpaka harusi ipite. Alihofia asije kutokea vurugu kama ilikuwa imetokea katika harusi yao. Usiku wa Nurat alianza kumsaka Mr. Sudi japo hajui atampatia wapi, lakini kwa haraka haraka alienda mpaka kazini kwao na kukuta walinzi. Samahani, mbona naomba mawasiliano na mkurugenzi wa hapa, nina shida ya kiofisi mara moja. Walinzi wale walimuelekeza mpaka ndani ya jengo lile ambapo anaishi mfanyakazi mmoja wapo ambaye alimpatia namba hizo, kisha Nurat akarudi kwenye gari lake na kumpigia Mr. Sudi. Alo, naomba unisamee sana Mr. Sudi, nimeamini kumbe wewe sio mtu mbaya. Nimeanza kupata ushahidi na hisi ndo Salim anataka kuoa na Wanjala na Faisali wanajua hilo. Akaongea Nurat analia sana. Pole sana, ndo maana nikakwambia kabisa kwamba hauhitaji hasira. Nadhani kwamba umeona kabisa uchungu na maumivu ya kusalitiwa na ndo mimi alikuwa amenifanyia Wanjala. Sasa hupaswi kabisa kuliyafanya maamuzi magumu. Nipo tayari kwa chochote kile, nipo tayari. Okay, kwanza hakikisha kwamba unapata ushahidi kabisa, sawa? Asizani kama kuna haja ya ushahidi tena Mr. Sudi, lazima nioneshe kama mimi ndo Nurati. Mr. Sudi akacheka kama kawaida yake na kumwambia, nilisikia story yako zamani kwamba ulikuwa na roho ya kiutu uzima, sasa nikashangaa eti umekuwa mpole lini? Sasa wewe hapo ulivyo sasa hivi ndio yule Nurati. Hebu nikwambie ni cha kufanya. Kata mzizi wa fitina. Chanzo cha mabala yote haya ndo wa kuweza kukata, ambaye atawakosti walio wengi. Nurati akabaki njia panda, hakuelewa, akamuuliza, unamaanisha nini? Tengeneza mazingira ya kumuua Wanjala. Alafu ionekanike kwamba ni Karen ndiye aliyemuua. Unadhani kwamba kipi kitatokea? Karen ataenda jela na Wanjala ambaye ndiye chanzo cha matatizo yote hayo atakufa. Hata Nurati akashangaa kusikia vile. Mr. Sudi, unawezaje kusema hivyo? Unadhani kama eti Wanjala atakufa, Faisali atabaki naye pia atajua kumfuata Wanjala? Sasa kama ni hivyo, kwa nini sasa tusiwasaidie tukaoa wote tubakie mimi na Salim tu, yani Karen aende jela? Mr. Sudi akapiga makofi akaonyesha kufurahi kusikia vile. Yaani sikutegemea kabisa kama wewe ni jasiri kiasi hicho. Yaani kumbe upo tayari hata kuua ndugu yako wa damu kabisa kwa sababu ya mapenzi. Kama yeye anamsikiza mke wake akapanga kimya kimya harusi ya Salim na Karen, je, mimi nimhudumie kwa nini? Nipo tayari kabisa huu usaliti ambao unifanyia, ambaye naweza kumwacha ni Salim peke yake kwa sababu nampenda, na waliobakia nipo tayari kabisa kuwafutilia mbali. Mr. Sudi alizidi kufurahi kuona binti tayari ameshapandisha chuki kweli kweli, yupo tayari kwa lolote kwa ajili tu ya kutafuta furaha yake. Basi walipomaliza walibadilishana mawasiliano, ambapo Mr. Sudi ana namna yake ya kuwasiliana na watu wake, hususani akiwa na uovu ambao anataka kufanya hivyo. Akamwelekeza Nurati, kisha bibie akaondoka zake, maana tayari ilikuwa ni usiku. Kesho yake asubuhi Wanjala Alijiandaa kwenda kazini, lakini cha kwanza kabisa akamfuata Salim chumbani kwake na kumgongea. Kaka, habari za asubuhi, samahani kwa usumbufu ila nimekusubiri jana ukawa umechelewa kurudi. Njoo sebleni kama hutojali tuongee kwa pamoja. Basi walikutana sebleni akiwemo na Faisal. Kaka, naomba niambie kuhusu ndoa yako. Unafunga ndoa na nani hivi karibuni? Sio hivi karibuni bali ni kesho. Sisi nimeshakwambia kabisa andaa kila kitu. Ina maana kwamba kumbe bado hata hujaandaa. Wanjala akashangaa sana. Hata Faisal pia, maana habari zile kwao zilikuwa ni mpya kabisa kwamba ndoa ile ni kesho Jumamosi. Unaoa kesho? Haya. Haya, bibi harusi ambaye ameshakata kwa kuolewa kesho ni nani? Kumbuka kwamba hili jambo linataka maandalizi. Maandalizi hapo sawa. Na nafunga ndoa na Karen. Faisal utanisamee tu, lakini ina maana yangu kufanya hivi. Kwa nilichogundua ni kwamba asili ya Karen sio roho mbaya. Hususan pale ambapo akipata anachokitaka waga ni mtaratibu, tofauti na Nurati ambaye alionyesha ustaarabu kwa sababu yangu, lakini hana ustaarabu ndani yake. Ana kitu kingine, ipo sababu ambayo siwezi kabisa kueleza iliyonifanya mimi nimchague Karen, ila ambacho nataka mjue ni kwamba nataka kutengeneza maelewano mazuri kama yaliyokuwa mwanzo baina ya familia hizi mbili. Wanjala pozi likamuisha. Aliona sasa kweli Salim amedhamiria, hata Faisali mwenyewe hakuwa na la kusema zaidi ya kumwambia Salim, hicho ulichokiongea ni kweli kabisa, kwa sababu kwa muda ambao nilikuwa na Karen tokea tukiwa wadogo hakuwa ni mtu mwenye roho mbaya tofauti na dadangu Nurati. Lakini pia Wanjala, elewa kabisa Salim anachomaanisha kwamba anafanya hivi kwa sababu yako, kutengeneza mahusiano mazuri baina ya familia yetu na akina Karen. Kama ilivyokuwa mwanzo ambapo mimi ndo ambaye nilikuwa nimeharibu, lakini Salim kajitolea kuweza kusawazisha. Mimi kwanza nikupongeza Salim na nimeafiki kabisa hilo swala kuhusu Nurati, atapata tu mume mwingine. Basi walikubaliana, kisha Faisali na Wanjala wakaondoka zao kuelekea kazini. Siku hiyo nyumbani kwa Mr. Amadi walitumwa washenga kwenda kukamilisha swala zima la posa na mahali, kwani ndoa kesho inatakiwa kuweza kufunga, ambapo Karen alifurahi kupita kiasi yeye pamoja na familia yake, lakini Salim alikuwa anataka asitoke nje kama maandalizi yote yanafanywa basi na wifi yake ambaye ni Wanjala, na usiku atamletea tu kuanzia gauni, mapambo na kila kitu. Basi Karen hakupinga zaidi, alitafuta watu kwa ajili ya kuweza kumchora maua kama biharusi huku akiwa zake ndani. Jioni Wanjala akiwa na Faisali siku hiyo walienda nyumbani kwa kina Faisali kumsalimia mama yake Bi Naila, japo alikuwa hamtaki Wanjala, lakini hivyo hivyo tu kishingo upande walisalimiana. Kwa kuwa alikuwa na haraka kwani wanaandaa harusi, ilibidi Faisali aage ili waondoke. Ndipo akafika Nurat ambaye alikuwa yuko ndani na kukuta kaka yake Wanjala akiwa anajiandaa kutoka, na akamwambia, naona mnaondoka haraka sana, mtaki kuonana na mimi? Usijali dada, tutaonana wakati mwingine, kwa sasa hivi tunawahi sehemu mara moja. Unajuaje kama tutaonana tena? Akauliza Nurat swali ambalo liliwashangaza Wanjala na Faisali pia kwamba wanajuaje kama wataonana tena. Binti aliuliza hivyo kwa maana yake. Unamaanisha nini Nurati, kwa nini tusionane? Si binadamu atujia mbele yetu. Kila la heri. Kisha Nurati akarudi zake chumbani, aliwaongelea tu kwa mafumbo, hata kina Faisali hawakuelewa, lakini wakapotezea tu na kuondoka kuendelea na safari zao, kwani walikuwa wakielekea kupokea mgeni ambao alikuwa ni ndugu zake na Salim. Jioni hiyo Mr. Sudi baada ya kutoka kazini akapigiwa simu na Mr. Amadi ambapo alimweleza mahali ambapo uwaga wanapenda kukutana wakutana. Hivyo Mr. Sudi alifika bila hiana na kumkuta. Habari za jioni mzee. Ah, salama kabisa ise. Kwanza pole na msoto kwa jela, hakika nimeamini kama wewe hauwezi kabisa kukufunga. Ila nimekuta hapa, naomba niombe msamaha kiujumla tu kwa sababu ile familia yake na Wanjala hivi kesho wanakwenda kuwa wakwe zetu wale, kwa maana yule kaka yake ndo ambaye anamua binti yangu Karen, walau hata mwanangu naye pia apate mume atulie. Mr. Sudi alishangaa kwani alikuwa hajui kama ndoa ni kesho, ina maana kwamba Mr. Amadi kayakoroga mwenyewe kumwambia. Sawa, mimi na wewe hatujawahi kabisa kufeli katika kazi zetu, hivyo nimekuelewa. Basi waambie na wao pia wasiendelee kunipeleka polisi kwa sababu hawana ushahidi wa kuweza kunifunga, hivyo tuishi kwa amani kwa sababu yako. Tukiachana na hayo, mbona harusi imekuwa ni ya ghafla sana? Maandalizi mmeyafanya saa ngapi? Ni maamuzi ya muoaji mwenyewe. Maandalizi anayafanya yeye na dada yake na ndugu zake tu. Hivyo leo siku anamletea mapambo bibi harusi wao, hivyo kesho ni ndoa tu. Karibu sana. Natamani ningefika, lakini kama unavyojua ise bado hatupo sawa mimi na kina Wanjala, hivyo wasije kuniona harusini ikawa ni kizaazaa tu kikubwa. Niwatakie tu ndoa njema kabisa. Basi walikubaliana, kisha wakaendelea kupata vinywaji huku Mr. Sudi akimpa taarifa zile Nurati kwa njia ya SMS kwamba afike nyumbani kwa kina Karen akaone jinsi Wanjala anavyokuwa anapeleka mapambo ya bibi harusi. Kweli Nurati bwana akapata SMS ile na akaamua kuondoka bila hata Tumia gari, alikodi tu pikipiki maana kigiza na chukua kimeshaanza. Hivyo alijibanza jirani na nyumbani kwa kina Karen aone kama kuna chochote atagundua. Kwa wakati huo nyumbani kwa Faisali na mkewe Wanjela walikuwa na furaha, kwani wadogo zake Salim walikuwa wamefika kuungana kupamba nyumba, maana kesho wanakwenda kwa ajili ya kuoa, hivyo hawatokuwa na muda. Hapo hapo Wanjela alikuwa anatakiwa kupeleka mapambo na ile nguo ya bibi harusi, hivyo ilibidi watoke tena na Faisali kwenda kupeleka nguo kwa kina Karen, na huko ndiko alipo Nurat alikuwa amekaa. Anataka kujilizisha kwa kile ambacho Mr. Sudi alikuwa amemwambia kwamba Wanjela yupo nyumbani kwa kina Karen. Kweli Wanjela na Faisali wakafika mpaka nyumbani kwa kina Karen wakiwa wamebeba nguo na mapambo mbalimbali na kukaribishwa kuingia mpaka ndani, huku Nurat akiwa anashuhudia kila kitu. Sijui itakuwaje, lakini msikilizaji, mimi nitakujuza kwa sababu tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi hii tamu kweli kweli itayo Wanjela. Nikushukuru kwanza kabla hujafika mwisho, wewe ambaye umekuwa nami kuanzia sehemu ya kwanza, na nikumbushe tu kwamba ikimaliza kuandaliwa itaanza simulizi ya kijasusi kipelelezi, na Patrick CK ndo aliyeshika kalamu na kuandika kisa hicho kikali kweli kweli. Matayo Murumbi anarudi mjengoni na kufanya yake. Peniela ndio itakuwa ni jina la simulizi mpya, usikose. Na Peniela ni mke wa Matayo Murumbi. Alikutanaje na ikawaje? Peniela unamjua au umjui? Kama umefuatilia simulizi ya siri ya maisha na kifo cha Melanie Chuma, mapigo ya Peniela unayajua jinsi alivyoweza kumchakaza bibi wa kuitwa nani yule, Tamara. Ni Tamara yule? Nadhani kama hivyo. Alivyomkatakata ndani ya sekunde chache, aliongea kila kitu na akamchinja na akamkatakata vipande vipande na kumyeyusha kwa nini tindikali, ikabaki historia. Basi huyo ndo anakwenda kuanza naye simulizi inayomhusu yeye sasa, huyo Peniela. Patrick CK kashika kalamu, acha mchezo bana. Tumalizie basi simulizi yetu tamu itwayo Wanjela, simulizi ya mapenzi, na tunaimaliza kama ifuatavyo. Karen yeye alifurahi sana kuwaona kina Wanjela, ambapo alipokea magauni yake hayo ya harusi yaliyokuwa mawili na kujigeza tu yalikuwa ni free size, hivyo yote alikuwa anamkaa vizuri, akapendeza kweli kweli. Wow. Wanjela, unajua sana kuchagua rangi nzuri, hakika kesho na nitapata mume ambaye ananipenda kwa dhati. Usijali, kila jambo ambalo linatokea ni Mungu anakuwa ameshalipanga. Na wewe ulipangwa tu kuolewa na Salim, na ndio maana linakwenda kutimia. Lakini Wanjela, vipi kuhusu Nurati? Najua kabisa kwamba alikuwa mpenzi wa Salim. Je, anajua hili na alimkera nini Salim mpaka akaachana naye? Wanjela alibaki kimya kwa muda kisha akamjibu. Nashindwa niseme nini, nadhani kwamba ni maamuzi ya Salim mwenyewe, hata mimi mwenyewe sielewi, lakini baada ya harusi yenu nitakaa na Nurati, nitamueleza na imani kwamba ataelewa tu, kwani sasa hivi Nurati amebadilika sana, sio yule wa zamani. Sidhani kama ni rahisi Nurati kukubali, ili lazima tu ataleta ukorofi, lakini sijali wala naliwe. Basi Wanjela akaamua kuondoka zake na kumwacha Karen chumbani akiwa bado anajiweka sawa, kisha yeye akatoka mpaka sebleni alipokuwepo Faisali na watu wengine wakaagana na wao wakaondoka zao. Nurati alipata kujionea kila kitu kilichokuwa kimetokea. Alipata kuamini kwamba kweli Wanjela na Faisali wamemgeuka na wanamuunga mkono Salim kumuoa Karen. Inatosha sasa. Nimeshaumia vya kutosha sasa, kifuatacho tugawane maumivu. Faisali, utabaki unalia milele mpaka na wewe mwenyewe utakapoamua kujiua, sitojali. Akasema Nurati kwa hasira, kisha naye mdogo mdogo akaamua kuondoka zake. Sasa kesho yake asubuhi maandalizi yalikamilika, ambapo kwa kuwa familia ya Wanjela walikuwa ni wachache, mapema walienda nyumbani kwa kina Karen, isipokuwa bwana harusi ambaye ni Salim na msimamizi wake Faisal. Wao walipitia saruni kujiweka sawa, huku Wanjela na baadhi ya marafiki zake ambao walikuwa wamefika kumpa ushirikiano Wanjela. Basi Wanjela alipofika kama wifi mtarajiwa, aliingia chumbani kwa Karen na kumwandaa, kwani Karen alikuwa anataka kuandaliwa na Wanjela. Kwa sasa hivi wamekuwa marafiki kupita kiasi. Alimpamba Karen kisha akamfunika na mtandio wa gauni lake la rangi ya kijani alilokuwa amelivaa. Umependeza Karen, lakini mapambo yako ni kwa ajili ya mumeo leo. Haijalishi leo unaolewa kwa mara ya pili, lakini kuwa na aibu basi, usionekane sawa. Karen alikubali na kumkumbatia Wanjela. Sasa kifuatacho hapo, walianza kupiga selfie kama zote yani, maana wote walipendeza kweli kweli. Lakini mara ghafla chumbani humo akaingia mtu amevalia mavazi meusi mpaka usoni. Hata Wanjela na Karen walimshangaa, lakini mara mtu huyo akajifunua na alikuwa si mwingine bali ni Nurati. Aliamua kuvaa mavazi kama hayo ili aweze kuingia ndani kwa sababu watu walikuwa ni wengi. Akapenya na kutokea chumbani humo. He, Nurati, ni wewe?
Ndio, ni mimi Wanjala. Asante sana kwa hicho ambacho ulichotaka kunifanyia. Umenigeuka, si ndio? Sikubali. Kisha binti akatoa kisu kikali kweli kweli pamoja na bastola, hata Wanjala na Karen wakashangaa sana. Nurat, acha usifanye hivyo tafadhali. Unataka kufanya nini labda? Na kuwa Wanjala. Na kuchukia, sikupendi, wewe ndio chanzo cha haya yote haya. Asa wakati wakiwa wanaongea mara wakasikia mlango ukigongwa, alikuwa ni mamake na Karen. Wanjala, mmeweza kujiandaa, mtoke sasa, bwana harusi ameshakuja, tuone mlivyopendeza. Sawa mama, alijibu Wanjala bila kufungua mlango. Sasa mwanamama yule alipoona Wanjala amejibu akajua kwamba hakuna shaka yoyote, wapo salama. Hivyo akatoka nje naye kusubiri kwamba atoke nje. Kama mnapiga kelele, kuna wenzangu wapo nje wametegesha mabomu pembe zote za ukuta. Nitawasiliana nao na walipue na watu wote hapa watakufa. Akaongea Nurat huku akionekanika anamaanisha kile anachokisema. Basi Nurat bila kupoteza muda akamsogelea Wanjala na kushika kisu akamrushia, lakini mara ghafla Karen akajikinga mbele ya Wanjala, ina maana kisu kile kikampata yeye tumboni. Wanjala akashtuka, hata Nurat naye amejikuta kweli ameua. Karen alianguka chini na kusema, basi Nurat, ulishaniua mimi kulipiza kisasi niliyekuchukulia mchumba wako, naomba tu umwache Wanjala hapo alipo, ni mjamzito, ukimuua utaua mpaka damu yenu, inatosha sasa. Karen pale pale kisha akafumba macho yake na Wanjala akamuinamia kusikia pumzi yake. Binti alikuwa yuko kimya kuonesha kwamba hatunaye tena. Wanjala alihisi kuganda, hata Nurat naye nguvu zikamwisha. Umeataka wewe Wanjala, kwa nini mmenisaliti? Sasa nataka nikaolewe na Salim sasa hivi, la sivyo wewe ndiye ambaye utakuwa ni muuaji humu, nivalishe nifunike nikaolewe na Salim. Wanjala uoga ulimshika, aliona kwanza akubaliane na hilo ili tu atoke nje, huenda akapata msaada, maana mle ndani hajui nini ambacho Nurat alikuwa amepanga. Kwa kuwa zilikuwepo nguo mbili, ilibidi ile nyingine avae Nurat na kujifunika vizuri, kisha Wanjala ndo akawa anatoka naye nje kama bibi harusi akaolewe, huku moyo wote ukimwenda mbio mbio kwa mauaji yale ya Karen. Kwa wakati huo watu wote ambao walikuwa nje walipomwona bi harusi anatoka ndo vigelegele vikaongezeka, huku na Wanjala akiwa anatemeka nusu kuanguka, maana anajua yajayo kwa upande wake ni mazito sana. Basi Nurat aliwekwa eneo husika kwa kuwa alikuwa amefunikwa, watu hawakuweza kujua zaidi ya Wanjala pekee. Ndoa ilianza kufungwa ambapo Salim yeye alikuwa hajui, alizani kwamba anamuoa Karen, lakini kumbe ni Nurat, japo jina lilikuwa linatumika ni jina la Karen. Lakini mara baada ya ndoa kukamilika, wakati Salim akiwa anainuka kwenda upande ambao yupo mkewe kumpa mkono kama ni kupiga picha na mambo mengine, mara ghafla aliingia Mr. Sudi akiwa na kikosi cha polisi. Watu wote wakashangaa, maana hawakujua nini ambacho kimetokea, lakini Mr. Sudi akasema humu ndani kuna mauaji yametokea na aliyefanya hivyo ni Wanjala na Nurati. Walikuwa wanataka Nurati ndio aolewe, hivyo akamua Karen. Watu wakashangaa, ndipo wakamtazama bi harusi na kugundua kwamba ni Nurat na sio Karen. Wanjala kwa wakati huo alibaki tu akilia, ni kama mdomo ulikuwa umeishiwa nguvu, hajui atasema nini. Kumbe Nurat alipoona sasa kamua Karen, alitoa taarifa kwa Mr. Sudi. Ndipo Mr. Sudi kamua kuja na polisi, nia ni kuzuia hata ndoa ya Nurat isifungwe. Hata Nurat alishangaa ni kama Sudi kamgeuka. Watu wote walibaki wakiwa na shangaa. Haraka kina Faisal na Salim na baba Karen wote ikabidi wakimbilie ndani kwenda kuangalia, na kweli walimkuta Karen akiwa anamwagika tu damu. Haraka ikabidi wamnyanyue wakapate ushahidi hospitali, huku Wanjala na Nurat wakitiwa mbaloni kama ndio wauaji. Hakuna aliyeamini. Wanjala hakuweza hata kujitetea kwa sababu alishuhudia tukio lile, ina maana ni kama vile alihusika, na Nurat alishindwa asemaje kwa sababu ni kama Mr. Sudi kamgeuka na kumgeuzia kibao. Sasa akina Faisali walipofika nje wakiwa wamembeba Karen, mara ghafla binti alikohoa, kwa maana kumbe alikuwa salama, ni kama alikuwa amepoteza tufahamu, hivyo alishika tu kidonda chake huku akilia na kusema, nisaidieni, Nurat kaniua baba. Ndipo watu wakamuuliza aliyekuwa ni Wanjala au Nurat? Ni Nurat, Wanjala ni mtu mwema, hana hatia yoyote ile. Ina maana kesi kamwangukia Nurat, lakini hata Wanjala naye alipelekwa polisi kwa sababu alishuhudia tukio, lakini akanyamaza kimya. Kesi kaendeshwa kwa muda wa miezi mitatu ambapo Karen aliwahi kupatiwa matibabu, hivyo akashonwa na kupona. Ndiye aliyetoa ushahidi ambao ulimweka hatiani Nurat kifungo cha miaka 30 kwa kosa la kutaka kuua. Upande wa Wanjala, baada ya kutoka polisi na kuwa huru kwamba hana hatia, sasa walitilia mkazo swala la Mr. Sudi, ambapo mume wake na Salimu Walihangaika kutafuta mapolisi wakubwa, huku Wanjera na Karen wakitafuta ushahidi mbalimbali, ambapo walifanikiwa kumtia mbaroni na hatiani. Mr. Sudi alikutwa na makosa mengi yaliyompelekea kufukuzwa kazi na kushtakiwa mahakamani. Lakini hata hivyo bado hakufanikiwa kumdhibiti Mr. Sudi kwa sababu alitoroka na kukimbia kabisa nchini humo, maana hakuwa na pa kukwepa. Hivyo yalibaki matangazo yaliyobandikwa picha yake kila mkoa, kila kona kama jambazi sugu anayetafutwa, hivyo asingeweza tena kuingia nchini humo. Kutokana na elimu ya juu aliyokuwa nayo Wanjera pamoja na kazi nzuri aliyokuwa anaifanya kumkamata Mr. Sudi ambaye alikuwa anatumia rushwa na mambo yasiyofaa katika wizara hiyo, binti Wanjera ndiye alitangaza kuwa mkurugenzi mpya wa idara hiyo ya mamlaka mapato, nafasi ambayo alikuwepo Mr. Sudi, jambo ambalo likaleta furaha kwa familia yake. Salim na Karen wakarudia kufunga ndoa upya mara baada ya Karen kukaa sawa na maisha ya furaha baina yao yalianza. Huku Wanjera alitimiza miezi 9 na kufanikiwa kujifungua mtoto wa kiume, ambapo ilikuwa ni furaha kwa Faisali na wengine wote. Siku aliyojifungua ndio siku ambayo mkwewe mwa Faisali alimtembelea Wanjera hospitali na kumpongeza pia kumaliza tofauti ambazo zilikuwepo baina yao. Aliona kweli binti ana hatia, daima alikuwa akisimama upande wa ukweli. Yaliyotokea yote mpaka Nurati kwenda polisi, mwanamama huyo alijilaumu kwamba yeye ndiye chanzo cha kumshutumu Wanjera kwamba alimuua mumewe, hivyo ni kama vile alipandikiza chuki upya kwa Nurati. Lakini kwa kuwa alishapita, waliamua kuyaacha maana ilikuwa imeshatokea. Naam, mpaka kufikia hapo msikilizaji, sina la ziada katika mkasa wetu mtamu kwelikweli uitao Wanjera. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima na kuanza simulizi yetu mpaka kuimaliza. Shout out za kutosha, yani kelele za kutosha kwa Bwana Emmanuel Chilimo, Ima the Boss, ambaye ndo mhalili wetu na fundi mitambo. Alihakikisha kwamba unaipata sauti kwa uzuri kabisa na unaenjoy kufuatia simulizi yetu tamu kuanzia mwanzo. Mamu Mahud ambaye ndo mtunzi, basi heshima kwake. Director weni heshima kwake, Simulizi Mix heshima sana. Lakini heshima kubwa na nyingi zikujie wewe msikilizaji ambaye ulikuwa nasi kuanzia sehemu ya kwanza kabisa na simulizi nyingine nyingi kutokea hapa Simulizi Mix. Na kujuza tu kwamba mwisho wa simulizi basi ni mwanzo wa kitu kingine kipya. Nimekuambia kwamba tunakuja na simulizi ya kijasusi inaitwa Peniela, usikose. Au sio bana? Uliyepata kupitia SMX hapo asante sana. Najua umelipia ndio maana umepata, lakini uliyepata kupitia WhatsApp shout out sana kwako. Uliyepata kupitia Simulizi Mix YouTube channel asante sana kwa kuwa umetumia MB, hivyo asante sana kwa support yako. Lakini pia kwa yule ambaye umepata kupitia Simulizi Mix app, asante sana. WhatsApp ni 0677062012. Uliyepata huko pia shout out sana kwako. Au sio bana? Tukutane katika sehemu ijayo. Hapana, tukutane katika simulizi ijayo mpya iitwayo Peniela. Ciao.